Wamenipa mikataba pamoja ya kuvaa nguo. Nimesaini mkataba na Vunja Bei kwa ajili ya kuvaa nguo za Vunja Bei tu. Also bwana, ma-t-shirt yote kila kitu ni kutoka Vunja Bei. Kwa hiyo unavaa na kila wiki ni jukumu lao kunivalisha mara 4. Siku tatu ndavaa mwenyewe ninapojua navaaje, lakini umetisha sana kiongozi wangu. Ananipenda na tarehe 8 mwezi wa 5 Vunja Bei kama duka la nguo wamenunua meza ambayo itakuwa ni sisi unajua hatuuzi meza, tunauza sofa. Sofa la kukaa kuangalia show. Wamenunua sofa Vunja Bei, tutakuwa nao tarehe 8. Mimi nashukuru sana kiongozi wangu.
Tuko pamoja.
Nashukuru na waendelea kunisupport. Kama kuna mtu ana swali lolote aulize.
Okay, sawa. Freddy, Baba Levo ni moja kati ya vijana ambao pia ni wapambanaji na leo pia final amefungua ofisi yake ya 7 Media. Labda una neno gani kwa kile ambacho pia amekifanya Baba Levo?
Yeah, unajua mtu akifanya kitu kizuri kawaida huwa tuna support kwa sababu kuna uwezekano step anaopiga yeye leo sio wengine tushapiga nyuma kidogo. Na Baba Levo anajulikana kwamba ni waluwalu, kila mtu anajua. Kwa hiyo akifanya vitu kama hivi watu wanajua kwamba mjini unatakiwa kuishi kwa akili. Sio unaona anacheka chekesha watu wanacheka cheka huwa anakuwa hajui anakoenda. Baba Levo anajua njia yake. Lakini pili, kwa sababu leo ni siku yake na sisi rafiki zake tupo, watu wengi tunataka tuseme kwamba Baba Levo tumemjuaje? Watu hawajuagi Baba Levo nilimjuaje.
Yeah, that's true.
Baba Levo mimi nimemjua kule kuokota huku huku, yeye alikuwa zamani.
Mambo ya kuokoa.
Mambo yake haya ya kuokota.
Kwa kweli.
Miaka kadhaa kidogo nyuma Baba Levo alikuwa anagombea udiwani.
Yeah, kweli.
Sawa. Mimi nilikuwa nimemfollow kwenye page yake moja hivi. Nikawa naangalia vile vichekesho vyake na Peter Msechu muda mrefu. Kuna siku page yake naitafuta bwana haipo.
Yeah. Yeah.
Sasa Baba Levo page imeenda wapi? Kuuliza nikasikia kwamba ameuza page yani.
Niliuza nikauzia dalali. Nikauza vyuma. Kweli bana, hadi vuto.
Sasa nikamtafuta Peter Msechu, akasema bwana huyu jamaa nampataje, ndo akanipaga namba yake.
Fred ananipenda sana.
Kunipa namba yake kuongea naye tu hapo hapo akanipiga kibombo, bwana kuna uchaguzi hapa Kigoma, niko na wajumbe ndugu yangu, wasikia, akaweka loudspeaker.
Kweli.
Nasikia. Kuja wewe. Sasa bwana unafanyaje? Una support vipi? Kweli mimi nikasupport uchaguzi wake wa udiwani.
Yeah, that true, that true.
Bahati mbaya mambo hayakwenda vizuri.
Yeah.
Kama baada ya wiki tukawa tumesikitika, akanipigia simu, bwana mimi nataka kuja mjini tuje tufanye mambo. Na mimi nilikuwa naenda kufungua duka la Iringa, nikamwambia haina shida.
Yeah, that's true.
Nikamtumia tiketi ya ndege hiyo sahau.
Yeah, that's true. Siwezi kusahau hata mimi.
450,000.
650,000.
650,000. Nikampatia tiketi ya ndege huyu bwana aje Dar es Salaam sasa tuanze kufanya mambo. Tulipofika Dar, kaja moja kwa moja ofisini. Ofisi yangu ilikuwa iko pale Sinza. Alikuja amekula modo moja imechoka vibaya mno. Nikamtia kuponi kwanza akapendeza.
Kweli. Yeah.
Sasa akaniambia tukakaa pale chini tunafanyaje sasa? Tunatengenezaje ile ngoma ziende. Ndio tukatengeneza neno gani?
Chawa.
Neno chawa.
Yes.
Na nasikia neno chao ulimpa wewe.
Yeye huyu ndo neno chawa ni huyu.
Mbona usemagi? Wewe usemi.
Kwa hapa nani kasema? Si ni mimi.
Si Roja. Sema Roja hakupendi. Roja wako.
Wale hana. Roja amebadilika sana. Ni kijana wangu. Freddy, watu wengi wanakasirikana na Freddy kwa sababu hii moja. Ukianzisha vita na Freddy, vita ya sisimizi, anakuja na tembo 100 za kuuana na huyo sisimizi. Kwa usianzishe vita na Freddy. Kwa sababu kwanza ni mtu mzuri, mtu anatumia akili zake, anafundisha watu mbinu zake za kupata hela. Anawaambia watu kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukitunza hela hivi. So kama unachukia mtu anayewapa watu mbinu kupata hela, na basi wewe kichwa chako ni kibovu.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi wanaficha namna wanavyopata mpunga. Au sio bwana? Kuna mbinu za wazi na kuna mbinu za siri. Kwa ukipewa za wazi zitumie. Za siri achana nazo, kila mtu ana mfumo wake kupata hela. Freddy anatoa mbinu zake za namna anavyopata fedha. Biashara ameanzaje? Ukichukua nguo kiasi gani China, ukileta hapo utapata faida kiasi gani? That is. Na 60% ya Watanzania wanavaa nguo za Fred Vunjabei. Ni ujizugishe tu kwamba hii sijaitoa kwa Freddy, lakini ni zenyewe. Si hizi hapa. Si hapa. Hii ni lebo yake hii.
Hii brand yangu hii.
Ni logo hii hapa. Ni yeye. Si yeye hii. Hii ni brand ya Fred Vunjabei hii hapa.
Brand yangu hii.
Si leo nazindulia ofisi hapa. Sasa kama ningekuwa simpendi ningevaaje? Bwana ndugu yangu nashukuru sana. All in all, we are good. Thank you. 7 Media, the best.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.